It is to be here this morning.
Furaha kuu ya ajabu kuwa hapa asubuhi hii.
And the choirs have just been wonderful in their praise of God and glorifying Him.
Kwaya imekuwa ya ajabu sana katika kumsifu Bwana na kumtukuza.
And again, I want to thank my young pianist over here.
Na pia ningependa kumshukuru mchezaji wangu mdogo hapa wa kinanda.
And so I will make this as quick as possible so our speaker has as much time as possible.
Kwa hivyo nitafupisha sana haya ili mnenaji wetu naye awe na nafasi ya kufanya bila wasiwasi.
So I believe we have people here from most of the continents of the world.
Naamini kwamba hapa kuna watu kutoka bara zote za ulimwengu.
I think I'll ask you to stand up. Australia.
Tauliza nikitajwa jina mnasema Australia,
And then from Asia.
kutoka Asia, bara la Asia.
We've had a number here, but I'm not sure if they're here any now.
Kumekuwa nao wachache hapa, lakini sijajua kama wamefika tayari.
Okay, and then from Africa.
Alafu kwanza, kama wewe ni Mwafrika simama juu.
Many here from Africa.
Na wengi hapa wamefanya wazungu, lakini ni Waafrika tu, simama juu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, Europe.
Kutoka bara la Uropa.
Over here we have from Scotland.
Hapa kuna ndugu kutoka Scotland.
Oh, I'm getting mixed up again. Northern Ireland.
Ametoka taifa la Northern Ireland.
And we also have those here from the United Kingdom, Scotland, and we're thankful for that.
Alafu kuna wengine wametoka kule Scotland na Uingereza. Tunashukuru Mungu kwa sababu yao.
Okay, South America.
Kule Marekani Kusini. Marekani Kusini.
Yes, we have quite a few from South America.
Kule wametoka idadi nzuri kabisa.
And North America.
Na kutoka Marekani yenyewe.
So the thing that's so wonderful about this, that the same Christ and God that you worship here at the Christian Brotherhood Church of Nakuru
Kwa ile kile cha ajabu sana ni kwamba yule Mungu ambaye tunamwabudu kama CBC hapa Nakuru
is the same Christ that people worship from all around the world.
ndio yule yule Kristo ambaye watu wote ulimwenguni wanamwabudu.
And we're united
Na tunaunganika
in the stand of the ICCC
kwa msimamo wetu wa ICCC
for the Word of God and for the testimony of Jesus Christ.
kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Revelation 1:9.
Ufunuo 1:9.
And so we look forward to worshiping the Lord together today.
Kwa hivyo tunatazamia kumwabudu Bwana pamoja leo hii.
And all that is done, whether the music or the preaching or the singing of hymns or scripture reading,
Na chochote kile tutafanya, iwe ni kuhubiri, kuimbaji, kucheza vinanda ama kuimba nyimbo za Injili,
must never be done to promote ourselves.
haifai kufanywa ili kujiinua sisi wenyewe.
It must be done all to the glory of God.
Inafaa yote tufanye kwa utukufu wa Mungu.
So, okay. And at this time, I am going to introduce our first speaker this morning,
Na kwa wakati huu nataka kumleta mnenaji wetu wa kwanza asubuhi hii,
Reverend Jim Buehrer.
Kasisi Jim Gill.
And it was in June or July, 50 years ago this year,
Kama miaka 5 iliyopita, mwezi wa 6 ama wa 7,
that I went to work at the Bible conference that Dr. McIntyre led.
hapo alienda kufanya kazi kwenye chuo ambacho Daktari McIntyre aliongoza.
And it was my first time away from home.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kutoka nyumbani.
And I quickly made friends with another young man from Minnesota.
Na kwa haraka sana kufanya urafiki na ndugu mdogo kutoka kule Minnesota.
And his godliness and humility were a real influence on my life.
Na unyenyekevu wake na uungu wake ukaniguza sana haraka kabisa.
And So we'll ask Reverend Jim Buer to come.
Kwa hivyo namuomba Kasisi Jim Buer aje.
As some of you know, Jim was a missionary here in Kenya,
Wengine wenu mnajua kwamba Jim alikuwa mishonari hapa Kenya.
and for many years now they have been missionaries in Chile and South America.
Kwa miaka mingi sasa wamekuwa mishonari kule Chile na Marekani ya Kusini.
And let us pay heed as Jim brings the Word of God to us this morning.
Na yeye ndiye atakayetuletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Pigeni makofi wale wasimamizi.
No, he ate his batch in the bathroom. So just here. It's a great blessing and privilege to be with you today.
Baraka kuu na tunuku kuwa na nyinyi hapa asubuhi hii.
I'd like to read one verse of Scripture
Ningependa kusoma mstari mmoja kwenye maandiko
from Ephesians 6:14.
Waefeso 6:14.
Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Ephesians 6:14.
Waefeso 6:14. Biblia inasema kwamba basi simameni hali mmejifunga kweli kuyatimiza yote, kusimama.
Let's bow for a word of prayer.
Wacha tuombe.
Dear Heavenly Father, thank you for your perfect, infallible word.
Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako.
Use your word in our hearts today.
Tumia neno lako mioyoni mwetu leo.
Forgive us of our sins.
Tusamehe dhambi zetu.
And Lord, help us to please you in the way that we preach and receive your word.
Na Bwana tusaidie tukupendeze jinsi vile tunavyohubiri neno lako.
For we ask it in Jesus' name.
Na tuomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Today we'll be considering the breastplate of righteousness,
Leo hii tutakuwa tukiongea kuhusu dirii ya haki
divine protection that God has provided for the heart.
na ni msaada wa kujikinga ambao Bwana ameufanya kwa sababu ya mioyo yetu.
The theme of this Congress is sanctified, set apart, standing.
Somo la kongamano hili limekuwa ni kutengwa, kutakaswa na kusimama.
And three times in this chapter we are exhorted to stand or to be firm.
Mara tatu katika somo hili tunaambiwa tusimame, tusimame.
That means not to go back.
Hiyo inamaanisha tusirudi nyuma,
It means not to give place to the devil.
inamaanisha tusimpe shetani nafasi,
And it means to go forward instead.
inamaanisha katika kusimama tuendelee mbele.
But from where does this valor come from?
Lakini hii kusimama inatoka wapi?
Well, it comes from clear understanding of the cause,
Inatoka kwa kuelewa kwa kamili mambo ya msalaba ama sababu ya tume ya Yesu
of the commission of Christ, of his presence with us.
na uwepo wake pamoja nasi.
It comes too from confidence in God's word,
Inakuja kwako ukiwa na ujasiri katika neno la Mungu na katika ahadi zake,
in his promises, in realizing that the gospel is the only remedy for souls in peril,
katika kutambua kwamba Injili tu ndiyo suluhisho la dhambi ama maisha ya dhambi,
and from the strength that we have in him.
na katika nguvu tulizo nazo katika yeye.
It comes too from the assurance of our own salvation
Inatoka kwa kuhakikisha kwamba tumeokolewa
and a readiness for heaven, and from being well equipped
na utayari wa mbinguni na kuwa umewekwa tayari
by taking on all the armor of God.
na kuchukua silaha zote za Injili.
The nature of the battle we are in is spiritual.
Hali ya mwili tuliyo nayo ni ya kiroho.
Its armor and weapons, its strategy and methods are also spiritual.
Kwa hiyo silaha zote na hali ya kufanya hiyo vita pia ni ya kiroho.
And especially effective are God's word and prayer.
Hasa sana kuhusu neno la Mungu na maombi.
The hymn writer William Cowper wrote this:
Yule mwandishi wa nyimbo William Cowper aliandika hivi,
Restraining prayer, we cease to fight. Prayer keeps the Christian's armor bright.
anasema kwamba sijaelewa vizuri,
Restraining prayer, we cease to fight. Prayer keeps the Christian's armor bright.
tukishindwa kuomba sisi tunajinyima,
Prayer keeps the Christian's armor bright.
basi maombi yanafanya silaha za Mkristo ziwe zinawaka zaidi.
And Satan trembles when he sees the weakest saint upon his knees.
Na shetani hutetemeka akiona mnyonge sana ambaye ni mtakatifu amepiga magoti.
Satan is the enemy.
Shetani ndiye adui
Sin is the destructive plague that he has unleashed.
na dhambi ndiyo hali anayotumia,
And his war is against God and those who are his.
na vita vyake ni dhidi ya Mungu na Wale ambao ni wa Mungu.
His objective is to defame God and rob glory from him,
Lengo lake ni kumfanya Mungu asipate utukufu
and also to maintain his kingdom as long as he can,
na kuacha utawala wake utawale kwa muda mrefu zaidi,
and to blind and destroy all he can,
na kufanya vipofu na kuharibu kama vile anavyoweza,
and to take Christians out of the battle, rendering them useless and ineffective.
akiwatoa Wakristo kwenye vita na kuwafanya wawe wadhaifu sana.
There are liberal churches today where the Bible is considered, or where the Bible is considered fallible with errors.
Kuna makanisa ambayo yanaamini kwamba Biblia iko na makosa
And they consider Jesus as less than God.
na wanaona Yesu akiwa mdogo kuliko Mungu.
They think of man as inherently good,
Wanamfikiria kama binadamu kama mtu ambaye ni mwema tu kuanzia ndani,
and morality just a matter of opinion.
na tabia ni kama ama mtindo ni kama tu mtindo.
Most offer a religion only
Wengine wanapeana dini tu
without regeneration,
bila kuzaliwa tena upya ndani,
and thus they have no armor.
na kwa hivyo hawana silaha,
They have no firm ground to stand on.
hawana nchi kavu ya kusimama,
And they have no reason to stand against Satan,
na hawana sababu ya kusimama kinyume na shetani,
for Satan does not oppose such a religion.
kwa sababu shetani huwa hapingi dini za aina hiyo.
But believers in Jesus Christ,
Lakini waumini katika Yesu Kristo,
we have both reason and resources to stand against error and for the truth.
sisi tunayo sababu ya kusimama na kumpinga shetani.
We want to look at a very important piece of the Christian armor.
Nataka kuangalia sehemu silaha moja ambayo ni muhimu sana kwa silaha za Injili.
In our conference, we've been talking about the spiritual armor for the Christian soldier.
Katika kongamano tumekuwa tukiongea kuhusu silaha zenye mtu ambaye ameokoka anafaa avae katika vita.
We've talked a little bit about the helmet of salvation,
Tukiongea kuhusu chapeo ya wokovu
also the belt of truth,
na mkanda wa ukweli,
the sword of God's Spirit, the Word of God,
panga wa Roho ambayo ni neno la Mungu,
the shield of faith,
na ngao ya imani,
and the covering of our feet with the gospel of peace.
na kufunika miguu yetu kwa viatu vya Injili ya amani.
But today, our emphasis is on this piece,
Lakini leo hii msisitizo wetu ni kwa sehemu hii
the breastplate of righteousness.
inaitwa dirii ya haki.
And we want to consider why it's so important.
Nataka kuona ni kwa nini ni muhimu sana.
First of all, it's important because we have an adversary.
Kwanza kabisa ni muhimu maana tunaye adui.
And this adversary, he wants to keep the lost in ignorance and blindness.
Adui huyu anataka kuwaweka wale waliopotea katika kutokujua.
He does not want you to know that you need a breastplate of righteousness.
Hataki ujue kwamba wewe unahitaji dirii ya haki.
He wants you to believe that you're good enough to go to heaven by yourself,
Nataka uamini kwamba wewe uko sawa kabisa kwenda mbinguni kivyako, kwamba wewe sio mtenda dhambi mbaya vile,
that you're not such a bad sinner, and that you don't need Christ, you don't need salvation.
kwamba uhitaji Kristo, uhitaji wokovu.
Satan, our adversary, also, he does not want us to know that we are in a battle.
Shetani adui wetu pia hataki tujue kwamba sisi tuko katika vita.
Satan is an expert at erasing lines,
Shetani ana ujuzi katika kuweka uongo
battle lines,
ama kufuta zile laini za vita,
lines between truth and error,
laini za vita, mistari ya vita ya ukweli na uongo,
lines between right and wrong.
mistari dhidi ya uongo na ukweli.
The word sin has almost disappeared from our vocabulary.
Neno dhambi limeondoka kabisa katika mazungumzo yetu.
His aim is to obscure how far we've strayed,
Ni ajabu sana vile tumesonga mbali sana,
putting us in great danger and making it difficult to escape.
natuweka katika hatari kubwa na kufanya tusiweze kutoroka.
I remember 40 years ago when I came to Kenya,
Nakumbuka miaka 4 iliyopita alipokuja hapa Kenya,
together with Bible students, we would go to the village of Marurui
pamoja na wanafunzi chuoni walikuwa wanaenda Marurui,
to look for and bring children to Sunday school.
walikuwa wanaenda kutafuta watoto na kuwahubiria, kuwaleta kwenye kanisa.
But I remember one day we walked the children to Sunday school,
Lakini anakumbuka mara nyingine walipeleka watoto kanisani,
and then afterwards we walked back with them to their village.
alafu baadaye wakarudi kwao kwenye vitongoji vyao.
But then the children wanted to accompany us back to the Bible college.
Lakini bado ikawa watoto wangependa kurudi pamoja na sisi kwenye chuo,
And we had to draw a line in the dirt road.
ikawa wachore mstari kwenye pale chini,
And we had to say, no, this is where we say our goodbyes.
nasema hapana, hapa ndipo mpige tuseme kwaheri zetu, hauwezi kuvuka mstari.
No crossing the line. Lines do exist.
Lines do exist and boundaries.
Kwa hivyo lazima mistari iwepo na kuwe na mipaka.
There are limits and do not enter signs that are important.
Kuna mipaka ambayo ni muhimu sana.
Satan removes them,
Shetani anaziondoa,
but the wise regard them.
lakini wenye hekima wanaziona.
There is a great battle ongoing for souls,
Kuna vita vikali vinaendelea kwa sababu ya mioyo, kwa sababu ya ukweli, kwa sababu ya nia, kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya roho.
for truth, for the mind, for the family, for the heart. We are as if already slain on the field of battle
Sisi ni kama tayari tumeshachinjwa kwenye uwanja wa vita,
until God calls you by grace
mpaka Mungu akuchukue kwa neema
and saves you by faith in Christ.
na kuokoe kwa imani katika Kristo.
And then you are immediately made alive in the middle of a battle.
Alafu hapo hapo unafanyika hai tena katikati ya vita.
But now with Christ
Lakini sasa ukiwa na Kristo
and a cause to fight for
na uwe na sababu ya kupiga vita,
and an armor of protection.
alafu uwe na silaha ya kujikinga.
Also, Satan does not want you to know the reality of sin,
Pia shetani hataki utambue uhalisi wa dhambi.
the wages of sin, death and hell,
Basi mshahara wa dhambi ni mauti.
or your need of salvation.
Unahitaji wokovu.
Those who preach salvation by works are actually doing Satan's work.
Wale ambao wanahubiri wokovu kwa sababu ya matendo wanafanya kazi ya shetani.
Satan doesn't want you to know that there is a remedy,
Shetani hataki utambue kwamba kunayo suluhisho,
and that is Jesus Christ through his sacrifice on the cross.
na huyo ni Yesu Kristo kupitia kwa mauti yake msalabani.
There is a remedy,
Kuna suluhisho,
and that is the message of the gospel that we preach.
na huo ndio ujumbe wa Injili tunayohubiri.
Now, a football team or a soccer team on a field,
Kwa hivyo wakati wale wachezaji mpira wakiwa kiwanjani,
if they don't know why they are there,
kama hawajui ni kwa nini wako pale,
if they don't know why the opposing team is there,
kama hawajui ni kwa nini timu pingamizi iko pale, unafikiri watafanya vizuri sana?
do you think they'll do very well? No.
Haiwezekani, watashindwa tu.
No, they're bound for defeat. That is what Satan tries to do.
Hiyo ndiyo shetani anajaribu kufanya.
Lack of knowledge destroys.
Ukosefu wa maarifa unaharibu.
So Satan tries to keep the lost in blindness and ignorance.
Kwa hivyo shetani anajaribu kuweka wale waliopotea katika upofu na kutokujua.
But also concerning the believers, he's also active.
Lakini pia kuhusiana na waumini, yeye pia ni mkakamavu.
He is an accuser.
Yeye ni mshtaki.
In Revelation 12:10, it says he's the accuser of the brethren.
Katika Ufunuo 12:10 anasema yeye ndiye mshtaki.
He wants to call to remembrance our past failures.
Anataka tukumbushwe kuanguka kwetu kwa zamani.
He accuses us through others.
Anatushtumu kupitia kwa wengine.
He accuses us through adverse circumstances that happen in our life.
Anatushtaki kwa sababu ya hali ambazo zilikuwa tofauti ambazo zilifanyika maishani mwetu.
He wants to discourage us.
Anataka kutuvunja moyo.
He wants to make us doubt.
Anataka tusiamini.
He wants to make us fear.
Anataka tuogope.
He wants to take us out of the battle and take away our joy.
Anataka atuweke katika vita na aondoe furaha yetu.
There are two stories that are often told of how two similar stories that are told of how Satan accuses men.
Kuna hadithi mbili ambazo zinasemekana kuhusu vile shetani anavyoshtaki.
In Pilgrim's Progress, we're told the story of Christian.
Tunaambiwa kuhusu hadithi ya Kristo.
And in the battle, or in the valley of humiliation, he had a great battle against the adversary, Satan.
Na katika ile bonde la vita alikuwa anamshtaki sana na shetani akamshtaki.
And Satan accused him. And he said, you have failed.
Akasema, umeshindwa.
You have not been faithful in certain things.
Wewe hujakuwa mwaminifu kanisani.
And he said, Christian responded, it is true.
Akasema ni sawa tu, ni kweli.
And more than that, but I have obtained pardon from my prince.
Na ni zaidi ya hiyo. Lakini mimi nimesamehewa na mfalme wangu.
And then there's another similar story.
Alafu kuna hadithi ya aina hiyo hiyo.
Martin Luther in the castle of Wartburg.
Martin Luther kule kwenye kasri la Wartburg
He was in a protective exile there.
alikuwa amefungwa kifungo cha kulindwa.
And Satan also attacked Martin Luther.
Na shetani pia akamshambulia Martin Luther.
And the story is that he also felt that Satan was accusing him
Na hadithi inasema kwamba yeye pia akahisi kwamba shetani alikuwa anamshtaki
of his failures, of his weaknesses.
kwa kushindwa kwake na unyonge wake.
And he also responded, yes, it's true.
Na akajibu pia ni sawa, ni kweli hiyo hiyo na pia zaidi.
All of this and more. But you can take your entire list
Lakini unaweza kuchukua ile mambo yote
and write at the bottom of it, The blood of Jesus Christ cleanses us from all sin.
na Uandike chini yake. Damu ya Yesu inatusafisha kwa dhambi yote.
And he took his inkwell
Akachukua wino wake
and he threw it at the wall, at Satan.
na akamrushia kwa ukuta kwa shetani.
And they say that the stain of that ink remains today.
Anasema kwamba mpaka wa leo ule wino bado uko kwa ule ukuta.
But we want to consider also another reason for the importance of this breastplate of righteousness.
Nataka pia kuangalia umuhimu mwingine wa dirii ya haki.
Not only that we have an adversary,
Sio tu kwamba tunaye adui,
but also that the heart is so vital and vulnerable and vile.
lakini pia kwa sababu roho inakuwa iko ni dhaifu sana na iko mahali ambapo ni padhaifu.
It's important to keep the heart.
Ni muhimu uwe na roho yako.
It's important to protect the heart.
Ni muhimu kulinda roho yako.
It's important to prepare the heart.
Ni muhimu kuandaa roho.
The brain, the heart, the human organs are vital and vulnerable.
Basi akili, kila kitu kiko ndani ya roho.
In battle, it's very important to protect the head and the heart.
Kwa hivyo ni muhimu sana kulinda kichwa na ulinde pia roho.
They require protection.
Zinahitaji ulinzi.
The adversary knows this, and for this reason, he goes at them.
Adui anajua haya, kwa hivyo kwa sababu hiyo anaziendea hizi mbili.
In a spiritual sense, the heart is the center of our affection.
Katika hali ya ukweli ni kwamba roho ndiyo msingi wa imani yetu.
And even more vital because out of it come the issues of life.
Na ni muhimu sana kwa sababu ndani ya roho hutoka chemchemi ya mambo ya uzima.
The heart is like the citadel of the soldier.
Moyo ni kama mahandaki ya askari.
If it falls, everything falls.
Kama mahandaki yakianguka, kila kitu kinaanguka.
The world attempts to seduce it and to allure its affection away from God.
Ulimwengu unajaribu kuvuta mioyo yetu itoke mbali na Mungu.
Why does Satan not want you to have the breastplate of righteousness?
Nini shetani hataki uvae dirii ya haki?
He came to destroy.
Alikuja kuharibu.
Romans 10:10 says that with the heart man believeth unto salvation.
Warumi 10:10 inasema kwamba kutoka na moyo mtu anaamini.
And Luke 8:12 says that the devil takes the word out of hearts lest they believe and be saved.
Na Luka anasema kwamba ndani ya moyo shetani anatoa imani ili neno ili wasiamini na kuokolewa.
We can expect opposition.
Tunaweza kutarajia upinzani.
Paul, in his first missionary journey, together with Barnabas, they were confronted by Satan.
Paulo pamoja na Barnaba katika safari yao ya kwanza ya umishonari walikumbwa na shetani.
Sergius Paulus was anxious to listen to the gospel, but Bar-Jesus tried to impede him from listening.
Shetani walitaka kuhubiri Injili, lakini shetani naye akataka kuwapinga.
The adversary was stopped.
Adui akasimama.
Sergius Paulus believed.
Sababu Paulo aliamini.
We can expect opposition and hindrances.
Tunaweza kutarajia kupingwa na vikwazo.
Our mission board started to work in Peru in the 1930s,
Kazi yao ya umishonari ilianza kazi kule Peru miaka ya 90.
in the city of Ayacucho, Peru.
Kwenye mji unaitwa bila kusema kule Peru.
The missionary was preaching on a Roman Catholic holiday in the city plaza.
Mishonari fulani alikuwa anahubiri kuhusu mambo ya Katoliki kule Peru.
And all of a sudden, the priest incited the crowd to attack that missionary.
Na ghafla tu makuhani kule wakainuka dhidi ya huyu mishonari.
The police had to come in to protect the missionary.
Askari ikabidi waitwe ili wamlinde huyu mishonari.
And that night, one soul received Jesus Christ as his Savior.
Usiku huo roho moja ikaokolewa.
Hermano Garay, Brother Garay.
Huyu jamaa mishonari alilia.
I met him.
Nilikutana na yeye.
And that church continues to this day.
Na hiyo kanisa inaendelea hadi leo.
Satan cannot stop God's work.
Shetani hawezi kusimamisha kazi ya Mungu.
Believe that.
Amini hiyo.
But also, dependence and diligence are needed in keeping the heart.
Lakini pia lazima kutegemea kuwe kunalinda moyo.
Only God keeps the heart perfectly.
Mungu ndiye anaweza kulinda tu moyo kikamilifu.
But the heart does require priority of attention
Lakini moyo unahitaji kuangaliwa na kupewa kipaumbele na bidii katika kuulinda.
and diligence in keeping. We are to keep ourselves in the love of God.
Tunafaa kujiweka katika upendo wa Mungu, kufikiria kila mara kuhusu msalaba,
To think often of the cross. To renew our love for our first love.
Kuuisha upendo wetu urudi upendo wa kwanza.
Charles Bridges said, though it be God's work, it is man's agency.
Sema kwamba kupitia kuhubiri Injili, hiyo ndio njia ya binadamu,
And our efforts are God's instrumentality.
na bidii yetu ndio Mungu anatumia kufanya kazi yake.
Keep your heart with all diligence.
Weka moyo wako kwa bidii yako yote.
Brother Stephen will be preaching on the verse, except the Lord keep the city, the watchman waiteth in vain.
Ndugu Stephen alikuwa anahubiri kuhusu kama Bwana asipolinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure.
Both statements are true.
Hizo sehemu mbili zote ni za kweli.
The Christian soldier must be dependent on the Lord, but also diligent.
Askari wa Kikristo lazima ategemee Mungu, lakini pia awe na bidii.
Gideon's band of 300 soldiers required soldiers who were dependent on the Lord
Kwa hivyo kupigana na maaskari 300 ilihitaji wale watu ambao walitegemea Mungu na wanyenyekevu,
and humble, men that were valiant and unafraid,
watu ambao walikuwa ni wa vita na hawaogopi,
alert and not careless.
makini na wakiwa hawajali.
God still seeks and uses such soldiers today.
Mungu pia anahitaji bado kutumia ama bado anatumia askari kama hao hata leo hii.
A third reason for the importance of the breastplate of righteousness.
Umuhimu wa tatu wa dirii ya haki.
The heart has an essential need of righteousness.
Moyo unatamani kwa kawaida kwa asili kuwa haki.
The heart is vile. It's dirty and it's rotten and sinful in its desires.
Moyo ni mchafu na dhambi katika tamaa zake, na unahitaji kusafishwa, unahitaji kuhuishwa, unahitaji haki.
It needs cleansing. It needs regeneration. It needs righteousness. If you look at a glass of water,
Kama ukitazama glasi ya maji inaweza kuwa kuona iko sawa,
it may look fine, but you put a drop of that water under a microscope,
lakini ukichukua uweke chini ya kijui, microscope inaitwa kwa Kiswahili, alafu sasa uone vile inakaa.
and then you see the impurities. That's how God sees the heart.
Hivyo ndivyo Mungu anavyoona moyo.
We need to be righteous because God is righteous,
Tunahitaji kuwa wenye haki, maana Mungu ni mwenye haki,
in order to stand before Him and against Satan's accusations and attacks.
ili kwamba tusimame mbele yake na kinyume na mashambulizi ya shetani na mashtaka yake.
Psalm 130 verses 2 to 3 says, if the Lord should mark iniquities,
Zaburi
if the Lord should consider our iniquities,
130 na 23 inasema kama Bwana angetazama uovu wetu, ni nani angesimama?
Lord, who would stand? But with thee, but there is forgiveness with thee,
Lakini kwako wewe kuna msamaha, ili kwamba tusimame.
that thou mayest be feared. The heart, no other covering will work for it.
Hakuna kitu kingine kinaweza
No other covering will serve for the heart.
kulinda moyo. Hakuna kifuniko kingine kilipewa moyo.
Isaiah 31 says, woe to the rebellious children that cover with a covering, but not of my spirit.
Isaya anasema kwamba ole wao ambao wanajifunika, lakini sio kwa roho wangu.
The fig leaves of Adam and Eve did not work.
Hawakufanya kazi.
The armor that Saul offered to David was not sufficient.
Silaha ile ambayo Sauli alipatia Daudi haikutosheleza.
He said, I have not proved them,
Anasema kwamba mimi sijasema ziko sawa,
but I have proved the word of God, and I'll go to the battle with it.
lakini nimetambua kwamba neno la Mungu ni ukweli na nitaenda kule bondeni nalo.
Ahab went to battle with an armor,
Ahabu alienda kwenye vita pamoja na silaha,
and the arrow found a tiny gap between the pieces of his armor,
na mshale ukapata sehemu kidogo tu ikapenyeza kwa silaha zake,
bringing God's judgment upon him.
na ikaleta hukumu ya Mungu juu yake.
Man-made coverings do not work.
Zile silaha za binadamu hazisaidii.
We need a spiritual covering of God's Spirit.
Tunahitaji kifuniko cha Roho Mtakatifu ili tusaidike,
The washing of Christ's blood
kuoshwa kwa damu ya Yesu
and his imputed righteousness.
na haki yake tunayowekewa.
Upon trusting in Christ for salvation, all your sins are laid on him,
Kisha amini Kristo Yesu, dhambi zetu zote zimewekwa kwake
and his righteousness is imputed to your account.
na haki yake inawekwa juu ya maisha yako.
Then the practice of righteousness, as a result of being justified by faith,
Alafu hali ya kuwekwa haki katika imani
may also be helpful in silencing the accusations of the enemy,
inaweza pia kuwa ya msaada sana katika kunyamazisha mashtaka ya shetani
or make them choose another line of attack, as it did in the case of Daniel.
na imfanye achukue mstari mwingine wa kushambulia kama vile alivyofanya na Danieli.
Then living in righteousness and walking by faith makes us more effective and resilient as soldiers.
Lakini kuishi katika haki na kutembea katika imani inatufanya sisi tuwe wakakamavu sana katika kutembea kwa Kristo.
But it's also essential because you can't establish your own righteousness.
Lakini pia ni muhimu sana, maana wewe huwezi kujiwekea haki yako mwenyewe.
Try as men do, by works or by merit,
Jaribu kama vile wanadamu wanavyofanya kwa kazi zao wenyewe, kila mara itakuwa imepungua utukufu wa Mungu.
they will always come short of the glory of God. But Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes.
Lakini Kristo ndio mwisho wa sheria kwa yeyote aamini.
You need Jesus Christ.
Unahitaji Yesu Kristo.
And this is my last point.
Na sasa hii ndio sehemu ya mwisho.
That Christ is the essence of the Christian armor and our greatest need.
Kristo ndio mwanzo wa silaha za Injili, na hiyo ndio muhimu sana.
Christ has made unto us righteousness.
Kristo amefanyika kwetu haki.
To put on Christ is the essence of the Christian armor.
Basi kujivika Kristo ndio umuhimu wa Ukristo.
Put on the Lord Jesus Christ and don't make provision for the flesh.
Kwa hivyo jivike silaha za Yesu na usifanye dhambi.
God sees the believer in Christ justified by faith.
Mungu anamuona muumini, anaona amefanywa haki kwa imani.
It is God with us in the battle, not us, that brings triumph to the enemy.
Ni Mungu pamoja na sisi vitani ambaye anashinda shetani, sio sisi.
Years ago, we visited a Maasai church.
Miaka michache iliyopita tulitembea kanisani
And I traveled together with a Maasai interpreter.
na akawa pamoja na mkalimani Maasai.
And we stopped to have a picnic on the way.
Wakasimama mahali wapate chakula barabarani.
And I asked that Maasai interpreter, I asked him, are there lions here nearby?
Na nikauliza ule Maasai, je, hapa kunakuwa na simba?
And he said, oh yes, there are many.
Sema ndio, wako wengi sana,
But they fear the Maasai.
lakini wanamuogopa Maasai.
Then I thought for a moment,
Shangaa kwa muda,
and I said,
akasema
then I would be in trouble.
basi mimi nitakuwa kwa shida.
And he said, yes.
Akasema ni kweli kabisa,
If we are not in Christ,
kama hatuko ndani ya Kristo, kama hauko ndani ya Kristo, wewe uko mashakani.
if you are not in Christ, you are in trouble. You need Jesus Christ and his righteousness.
Unahitaji Yesu Kristo pamoja na haki yake.
You cannot go into the battle without him.
Hauwezi kwenda vitani bila Yesu.
And then resultant of that righteousness, you have peace.
Basi matokeo ya hiyo inakuwa unayo amani.
Being justified by God, we have peace with Christ. By being justified by God, we have peace.
Ukishafanywa haki na Mungu tunakuwa na amani.
Many desire peace, but without a battle.
Wengi wanatamani amani lakini bila vita.
The peace that comes by Christ is by means of the battle that he won on the cross of Calvary.
Basi amani iletwayo na Yesu Kristo ni sababu ya vile vita ambavyo alishinda msalabani.
You can have peace in the middle of the battle.
Hauwezi kuwa na amani katikati ya vita.
Something impressed me that Dr. McIntyre often said.
Kitu cha maana cha muhimu sana ambacho Daktari McIntyre alisema.
He said that he was anxious to go to heaven,
Alisema alitamani sana kwenda mbinguni,
but he said he would miss the battle here.
lakini akasema atakosa vita ambavyo alikuwa akipigana hapa.
That's difficult for me to say.
Hiyo ni ngumu sana mimi kwangu kusema, lakini yeye angesema hivyo.
But he could say that. He had that peace.
Alikuwa na amani hiyo,
And it comes from imputed righteousness.
na inatokeana tu na haki ambayo unapewa na Bwana ukikuwa kwa sehemu iliyo sawa ya vita, ukiwa pamoja na Kristo.
Being on the right side of the battle and having Christ with us. You can't stand before God.
Hauwezi kusimama mbele ya Mungu,
You can't stand against Satan's wiles without the breastplate of righteousness.
hauwezi kusimama kinyume na silaha za shetani bila kuwa na haki ya Mungu.
Proverbs 28:26 says that if he that trusts in his heart is a fool.
Mithali 28:26 nasema kwamba yeye atumainie moyo wake ni mpumbavu.
All our righteousness is as filthy rags, Isaiah 64.
Haki yake yote, haki yetu yote ni kama matambara chafu, anasema Isaya 64.
Is your heart right with God?
Je, moyo wako uko sawa na Mungu?
Do you know Christ as your personal Savior?
Unamjua Yesu kama mwokozi wako binafsi?
Have you been justified by faith in Christ alone?
Umefanywa haki kupitia kwa imani katika Kristo peke yake?
Has he come to live within your heart?
Amekuja kuishi ndani yako?
Do you have on the breastplate of righteousness?
Je, umevaa dirii ya haki?
Do you depend upon it?
Unamtegemea?
Receive him now if you haven't.
Pokea sasa hivi kama hujampokea.
His forgiveness, his righteousness, his peace.
Msamaha wake, haki yake na amani yake.
The Bible says that as many as received him, to them gave he power to become the sons of God,
Inasema kwamba kwa wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu,
even to them that believe on his name.
hata kwa wale waaminio jina lake.
And then don't give place to the devil.
Na usipatie shetani nafasi.
Brethren, from All the nations represented here today.
Wapendwa kutoka kwa nchi zote ambazo zimewakilishwa mahali hapa,
Let us stand firm in his strength.
Wacha tusimame kwa nguvu zake,
Let us put on the whole armor of God.
tuvae silaha zote za Mungu,
Let us stand firm upon the truth.
Tusimame kwa nguvu kwa ukweli,
And then carry God's message of salvation to the souls dying in sin.
Alafu tubebe injili ya wokovu kwa watu ambao wanapotea.
Let's pray.
Tuombe.
Father, thank you for the breastplate of righteousness.
Baba, asante kwa ajili ya haki.
Thank you that Christ died on the cross, the just for the unjust.
Asante kwamba Yesu alikufa msalabani, aliyekuwa hana hatia kwa walio na hatia.
That he who knew no sin was made sin for us,
Ambaye asiyejua dhambi alifanyika dhambi kwa sababu yetu,
that we might be made the righteousness of God in him.
kwamba sisi tufanyike haki ya Mungu ndani yake.
Use this word preached this morning
Tumia neno hili lililohubiriwa asubuhi hii katika kila moyo kwa utukufu wako
in every heart for your glory and for your will, to accomplish your will.
na kutimiza malengo yako.
We ask it in Jesus' name.
Nauliza kwa jina